Happy Sabbath popote mlipo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya hii leo tarehe 12 mwezi ni wa 10 mwaka 2024. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, please usikose kupiga subscription. Tunaelezwa wapenzi watazamaji kwamba walinzi wa Rais William Ruto wameweza kulazimika kukatisha ziara ya Rais William Ruto siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuelekea upande wa Embu County ndani ya Mlima Kenya. Rais Ruto alikuwa anatarajiwa kuweza kuhudhuria hafla ya kikanisa upande wa AIC Embu Church, Kigari TTC Manyatta constituency, lakini timu yake ya security wameweza kucancel. Na nielewe wapenzi watazamaji, unajua sio William Ruto ndiye ana cancel events, ni security ambayo inachunga president ndio ina cancel events, kama haujawahi jua. So hii security ambayo imeweza kucancel events za Rais William Ruto, they have some reasons ambazo tutaenda kuzizungumza hapa. Kuna timu ya communication ya Rigathi Gachagua ndio wameweza kufichua ujumbe huu kwamba William Ruto ziara yake imekatishwa kuelekea upande wa Mlima Kenya. Timu ya kwanza ya communication yake Rigathi Gachagua, huyu anaitwa Malema TV, akaweza kusema hivi: President William Ruto cancels church service scheduled for tomorrow on Sunday in Embu County. The president was expected to attend the AIC Diocese anniversary at Kigari TTC Manyatta constituency before making a last minute cancellation. Akamalizia kusema kwamba ground manenos. Team ya pili ya communication yake Rigathi Gachagua inaitwa Hilltech Media. Mimi nawajua, I know some of around 5 team of communication yake Rigathi Gachagua. Na nielewa wapenzi watazamaji, kuna mwingine mwenye anaitwa Ondieki, kuna mwingine mwenye anaitwa Hilltech. Hilltech Media akaja akapost hivi: President Ruto cancels church service in AIC Embu after Riggy G declared to attend. Nataka uweze kutilia maanani after Riggy G declared to attend. So William Ruto na timu yake wameweza kufutilia mbali ziara yao kuelekea upande wa Embu, kanisa upande wa AIC Diocese Kigari TTC Manyatta constituency, baada ya Riggy G na yeye kutangaza kwamba liwe liwapo atakuwa mahala ambapo rais atakuwa. So kama William Ruto ni mtu wa mwenye anamuogopa Mwenyezi Mungu, anaenda kanisa kila Sunday, tunamuona akiwa na Biblia ingine kubwa kila Sunday. Sasa hivi anajua kwamba wamekosana na Rigathi Gachagua. Maybe Rigathi Gachagua alikuwa anatafuta mbinu ya kumpata Rais William Ruto upande wa Embu, awapembeleze pastors, wampembeleze William Ruto amsamee pale pale. So William Ruto amecancel. In short, William Ruto anaonyeshana wazi kwamba hayuko tayari kumsamea Rigathi Gachagua. Because kipindi ambapo mmekosana na mtu, ni juhudi zako kutafuta kila hatua angalau mpatane, muombane msamaha. Muulize, ndugu yangu, nimekukosea wapi? Ni wapi kuna tatizo? Tuombane msamaha. So William Ruto aliweza kusikia Gachagua atakuwa pale, amecancel. Na huyu ndio mtu anaenda kila Sunday kanisani akiwa na Biblia hivi.
Lakini unajua, ladies and gentlemen, hii ni timu ya security yake Rais William Ruto imeweza kucancel hii event ya Embu. Ukiweza kuangalia Embu ni upande wa Mlima Kenya, na sasa hivi ukiangalia katika upande wa political space kuna impeachment ya Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua ni kingpin ama ni kiongozi mkubwa kutoka upande wa Mlima Kenya. So katika kanda hii ninataka niweze kukuelezea sababu nne kuu ambazo ziliweza kulazimisha William Ruto na timu yake ya security kuamua kucancel event ya Embu baada ya Rigathi Gachagua kutangaza kwamba na yeye lazima atahudhuria mahala ambapo Rais William Ruto angekuwa upande wa Embu siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kabla hatujaweza kuangazia sababu hizo, acha tu niweze kukuomba please, chukua tu hatua yako moja uweze kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo ili tuendelee kukaa kituo kikubwa, angalau na sisi tupate privilege tukifika 100,000 tuendelee kuwapasha yale ambayo yanaendelea. Reason number one ambayo imefanya security team ya William Ruto kucancel event ya Embu, it is because of security reasons. Usalama wa rais ndio umeweza kufanya wale ambao wamepewa jukumu la kuweza kumchunga William Ruto kucancel event ya Embu. Unajua kuna ile timu ambayo imeweza kupewa special team ambayo imeweza kupewa kwamba nyinyi ni kuchunga rais. Should anything happen to the president, nyinyi ndio mtaulizwa. So wale ndio kusikiliza ground, wale ndio kupita, maybe walitumana pale wakachunguza, wakasema hapana, usalama wa rais sio mzuri, cancel that event. Ukiweza kuangalia sasa hivi, most of the Mount Kenya people, they are mad at President Ruto because of betrayal, because of betraying Rigathi Gachagua, because of endorsing Rigathi Gachagua's impeachment. Kwa sababu ile impeachment haingetoka kwa wabunge ifike bungeni bila ya Rais William Ruto kuipitisha. Rais Ruto tangia Rigathi Gachagua alipo ama mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ulipoanzishwa na wabunge, hajawahi zungumza chochote kuhusiana na mambo ya impeachment. Jana kituo cha Taifa Leo kiliweza kuripoti kwamba mapastors wamejaribu kukimbia kwake Rais William Ruto wawaelewanishe Rigathi Gachagua na William Ruto. William Ruto amekataa kabisa, hataki msamaha. Kitu ambacho anataka ni Rigathi Gachagua aende. So hata wana Mlima Kenya wakisikia kwamba William Ruto hataki msamaha, hataki kumsamehe Rigathi Gachagua, do you think they will be happy with President Ruto? No. Hii security team ya William Ruto ilisikiliza ground, ikapata kwamba usalama wa rais si mzuri, wakaamua kucancel. Number two, kitu ambacho kimeweza kufanya security team ya William Ruto na William Ruto kucancel event ya Embu, maybe they have gotten some secret intelligence information that there is a planned heckling and humiliation of President Ruto. Trust me, event ambayo ilikuwa imepangwa, unajua mahala ambapo president anaenda huwa inapangwa one week earlier. So timu ya security imeweza kufanya uchunguzi, maybe wamejua kwamba kuna watu ambao wamepanga kwenda kumpigia William Ruto kelele. Kuna watu ambao wamepanga kwenda kumembarrass William Ruto. Ukiangalia vizuri sasa hivi wana Mlima Kenya, bado nazidi kurudia hili. Sasa hivi wana Mlima Kenya, they are not even happy with President Ruto. Just imagine Kama kuna kile kipindi ambapo wabunge waliweza kupitisha kwa mara ya kwanza mswada wa kuongeza ushuru, mswada wa mwaka 2024-25, William Ruto akaenda kanisa upande wa Laikipia. Do you remember what happened to President Ruto upande wa Laikipia? Alipigiwa kelele, akaimbiwa kwamba Ruto must go, akakimbizwa na mawe. Security team ikamkimbiza, ikamweka kwa ndege, ndege ikaenda. Kutoka hapo William Ruto akacancel kanisa almost one month. So maybe security team ya William Ruto imeweza kugundua kwamba there is a planned heckling and a planned humiliation against President Ruto. Wakaamua waweze kuahirisha na kucancel ile safari. Number three, reason number three, and I want you to listen to me keenly. Reason number three ambayo imeweza kufanya William Ruto na timu yake kucancel event ya Embu, it is because of Rigathi Gachagua phobia, Rigathi Gachagua effect. The moment William Ruto heard that Rigathi Gachagua has declared he will attend, he saw hell. Because let me tell you, let me teach you like this. Rigathi Gachagua ni kiongozi mkubwa kutoka upande wa Mlima Kenya. Wasimdharau hivi hivi, na yeye yuko na wafuasi wake. And I'm not Rigathi Gachagua is sympathizer, but I'm explaining to you. I'm telling you the fact. Because mimi ni mtu wa kusikiliza ground. Rigathi Gachagua's effect ndio iliweza kufanya William Ruto akacancel hii event. As we speak, Gachagua yuko na wafuasi wake wengi sana kote nchini. Na hao wafuasi wa Gachagua, the moment walisikia kwamba Gachagua atahudhuria, wangefika. And trust me, because Gachagua is being humiliated by William Ruto, the moment William Ruto angesimama hivi kuongea, William Ruto angekipata. So because of Rigathi Gachagua's effect, Rigathi Gachagua's phobia, William Ruto alisema kwamba hataenda mahala ambapo Gachagua yuko because sasa hivi kuna impeachment motion ambayo iko bungeni. Na nielewa wapenzi watazamaji, kuna impeachment motion ambayo iko bungeni kwenye bunge la Seneti. Angefika pale angelazimishwa aweze kuzungumzia mambo na impeachment, apende asipende. So ikamlazimisha akatupilia mbali hiyo event. Number 4 na ya mwisho, sometimes let's think out of the impeachment. Let's think out of impeachment motion. The ground is hostile over unfulfilled campaign promises and unending politics. Msidhani eti kwamba wananchi wameweza kufurahia na jinsi ambavyo serikali hii haijaweza kutimiza yale ambayo waliweza kuwaambia wananchi kipindi cha kampeni. Ruto aliwaambia mama mboga, nitawapea mtaji muanzishe biashara zenu na hizo pesa sitawaomba. Akawaambia vijana wa bodaboda, serikali hii itakuwa vijana wa bodaboda na mama mboga. So akina Kipchumba Murkomen ndio vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda hawajaweza kuangaziwa. Alisema kwamba vijana watapewa kazi, ushuru hautaweza kuongezwa. Alisema kwamba there will be no abduction, there will be no extrajudicial killings. Hayo yote yako kwa hii serikali. Ruto aliweza kusema kwamba there will be no political witch hunting. Hayo yote yako kwa hii serikali. Because of unfulfilled campaign promises, the ground is hostile. And because the ground is hostile, it has forced President Ruto to cancel the Embu event. I don't know what is your take. That is my take, I, as Mr. Eagle Ezra Eagle 8. Drop your comments kupitia kwa kitengo cha commenting section uweze kuona jinsi ambavyo unafikiria, je, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya President Ruto aka cancel event ya Embu. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.